Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kwa sababu labda tumwachie muda wa kujifunza zaidi na kukua, pengine tunaweza tukaona vitu ambavyo amevifanya. Kwa sasa sioni rekodi ya kusema nini kimefanyika. Kwa hiyo na tuamini sana kwenye siasa ya kufanya vitu na vikaonekana kuliko kupostiana tu. Mimi nitajiposti hapa, niko wapi, niko na masela. Kama sasa hivi tumekaa hapa, mngeficha kamera, napiga picha nasema tuko tunafanya kazi huku ya chama. Hiyo sio siasa. Tunataka tufanye vitu na matendo na vitu vionekane kwa alama. Kwa hiyo tuwape muda zaidi wa kujifunza mengi. Nafahamu nilivyo wa groom, nilivyowasaidia, pengine wakifata hayo watakuwa wanasiasa wazuri. Swali la Grace sana, hamia kwa Grace. Grace amezungumza kuhusu Chadema. Wanasema nilikuwa mzigo Chadema. Na sijatembelea wanachama, lakini pia nilikuwa natumia gari sijui kwa maslahi binafsi. Ndugu zangu, kwanza nianze na hilo swala la mimi kuwa mzigo Chadema. Mzigo jamani, si huwa unatuliwa. Hivyo wewe unaweza ukakaa na mzigo tu afu unaona unakuumiza afu huutui. Basi sio chama kinachojipambanua kuwa nani. Mzigo ongeza kuutua. Sababu kama wanasema CCM ina mizigo na nini na huwa wanaondoa. Mzigo ni unautua. Na mimi ninawaambia kwamba rekodi ni kitu nilichokifanya Chadema. Sidhani kama kuna kijana mwingine ambaye atafanya. Kwa nini? Ninazungumza mambo machache. Mimi kabla ya kuingia Chadema nilikuwa nafanya shughuli zangu binafsi. Na nitakumbuka hadi tarehe mpaka leo ninavyozungumza kwenye majimbo ya Sumve, ukiangalia mwaka 2012. Chadema watu wengi unajua wameingia Chadema baada ya upepo wa 2010, na mfuatilie vizuri pale. Lakini mimi nimeingia Chadema 2004. Wakati huo Chadema ni chama cha tatu kwa umaarufu Tanzania. Cha ngapi? Cha tatu. Cha kwanza CCM, cha pili CUF, cha tatu Chadema. 2004. Kwenda kwenye 2005 kwenye uchaguzi ndo tunachimbia sisi zile bendera kwenye kampeni ya 2005. Wakati huo Mbowe ndo kwa mara ya kwanza anagombea na viongozi baadhi. Na aliyenileta na kunigroom ni marehemu Bob Nyanga Makani. Na ndio maana aliniinspire hadi nikasoma pia hata sheria. Marehemu Bob Nyanga Makani ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema. Na aliyeniinspire wa pili ni Dr. Slaa Wilbrod, kwa kuwa mkweli na kusimama kwenye data na kufanya siasa ya ukweli ya kisayansi, acha siasa ya propaganda. Hao wote wanaopiga piga kelele waulizeni walishaibua hata mambo gani bungeni. Wote walioibua mambo mazito bungeni hawako Chadema leo. Zitto yuko wapi? Kafulila yuko wapi? Hao ndio walio mambo makubwa walioyafanya walau yalitikisa nchi wakati huo. Leo Dr. Slaa yuko wapi? Nani amebaki Chadema? Umebaki porojo tu. Lakini tunataka sasa warudi kwenye misingi ya kufanya siasa ambayo inaelezeka. Kwa hiyo kwenye hii swala la umzigo nimefanya harakati kwa mfano kwenye majimbo ya wakati huo bado hata sija ni mwanachama wa kawaida, nimeenda Geita, nimeenda Sumve, nimeenda hiyo yote unayoiona Mwanza hiyo tumeivisha sisi. Kina Wenje wamekuja, kuna diaries wamekuja wamesaini. Vincent Nyerere ajawa mbunge amesaini. Tukifanya harakati wakati huo na kina Moses Machali. Tumeenda majimbo ya Busanda wakati huo marudio 2009, nimekodi Costa kwenda na wanafunzi wa chuo kikuu kule. Hao hao wanaosema mzigo sijui nijajua ni kina nani, lakini walikuwa wakija hata Mwanza pale. Natumia wakati mwingine hata nafasi yangu ya kuwa meneja kwenye media house kubwa, nawapa vipindi. Mpaka kuna kipindi Star TV ikawa inasema hii imekuwa ya upinzani na nini, because I was a leader. Na nilitaka to strike balance, si tu kwamba wapendelee CCM, ionyeshwe katika hali hiyo ya ulinganifu. Wanajua walinufaika vipi, si Lissu, si Dr. Slaa wakati huo akiwepo, si Mbowe, si nani, wanafahamu. Na Watanzania wanajua. Wakati huo nilikuwa na weledi wa sheria, nimesaidia, nilikuwa mwanasheria wa kanda ya Ziwa kule. A lot of things I did. Huyo mtu mzigo huyo huyo amekuwa mwanasheria wenu. Huyo huyo mzigo amesaidia. Wakija wadi watu walikuwa wanakuja pale, wale wanasema kuna gari hapa, gari hii yenyewe nikiwapa record ndugu yangu, nilimwandikia message na hadi leo ninayo Mbowe, nimuongezee milioni 5 Kama mchango, kwa sababu sio nini, tuongeze ili tununue gari ya vijana. Hawana gari. Nimekuwa natumia magari yangu binafsi hata nikiwa Mwanza, na watu wanajua, viongozi wakija inawachukua airport inawapeleka to the destination wanazotaka. Huo mzigo unakujaje? Nimeendesha baraza la vijana, sina budget kwa zaidi ya miaka 3 kwenda 4. Sina budget hata ya shilingi 1000. Waandishi wa habari mmekuwa mnakuja pale, si mlikuwa mnakosa hata hela ya maji, zinatoka mfukoni kwangu. Alafu leo unasema eti kuna wakatengeneze document wazipike, kwa sababu mwisho wa siku ili nipewe vocha lazima ni sign, nitaonyesha signature yangu authentic. Nimeendesha baraza hilo bila hela. Harakati zote unazoziona za kuwachomoa polisi wakavaa kila mabunduki mnawaona, nani alifanya? Maandamano yaliyofanyika mazito ni akina nani walifanya? Hiyo operation Ukuta nani walifanya na feria yao ilikuwa nini? Operation Ukuta mnajua kwa nini ilifeli? Mikutano nchi nzima tuliandaa na kuifanya, nani alifanya huo uratibu? Ibada ya kumwombea Lissu, who did that job? Ni vijana wapi sasa ambao wa Chadema wanafanya kazi? Ni umzigo gani? Basi sasa nimetoka, nimewaachia kwa sababu mimi nilikuwa mzigo, nimetoka sasa nione hizo harakati. Si ndio tuzione, wafanye maandamano hayo kama wanaweza kumobilize vijana. Vijana wengi nchi hii wenye akili walinielewa, na tulikuwa tunafanya uongozi shirikishi. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa. Mimi mfano, let's say, angalia hata hizi ni tickets za ndege. Unaona hii bando ya tickets. Hizi tiketi za ndege ndugu zangu, nikiwa Chadema mwenyekiti wa vijana taifa, nimepata kesi Mwanza. Kwanza nilikuwa na kesi nyingi sana kwa sababu tu ya kusimamia misingi na kuamini kile tulichokuwa tunakiamini. Nimepambana kesi moja kwenye msiba wa marehemu Mawazo ambaye ameuawa kule, aliuawa. Mawazo ameuawa, chama kiliishia tu kwenye kufanya mazishi pale na msiba mkubwa na kutoa ahadi. Yule mtoto alikuwa anadaiwa ada, anasoma kwa shida, na kuna mtu mkubwa sana tena, bahati nzuri nimtaje, Lowassa, aliahidi atamsomesha yule mtoto, hakuwahi kufanya hivyo. Chama kiliahidi kinatoa milioni 40 kwenye familia ya Mawazo, hawajawahi kutoa hiyo hela. Mimi nimepambana kwa sababu Mawazo, he was my friend. Nimepigana mpaka dakika ya mwisho, mwili unataka kuchukuliwa pale Bugando, tukapigana mpaka na polisi pale. Lema alikimbia, God bless Lema, alikimbia akaenda kujifunika shuka kama marehemu juu Bugando. Yule nani Wenje alikimbia, umewaka mtiti pale. Mwisho wa siku mimi mpaka polisi wakaweza kuniarrest pale, wamepiga mpaka risasi za moto. Nikakamatwa, nikawekwa ndani kwa karibia siku 7, kesi ikabaki kuwa ya kwangu. Hizi tiketi ninazokuambia mpaka zimeathiri hata maeneo yangu na masomo yangu sehemu, kwa sababu ya kuhudhuria kesi. Hizi tiketi zote za ndege I was paying myself from my own resources, kama walivyonikuta Chadema zamani. I was a manager, I was a lawyer kwenye kampuni yenye reputation. Nilikuwa na mshahara mkubwa, nilikuwa na fedha. Hata mpaka sasa hivi natoka hapa nilikuwa na magari. Gari hiyo juzi ilikuwepo. Sio kwa unaweza kusema huyu mtu anatamba anafanyaje, hapana. Nataka kuwaonyesha Watanzania kwamba haya wanayoyasema ni kutafutiana ubaya. Sio kila mtu anayetoka kwenye chama fulani ni msaliti au ni nini. Wameshindwa kusimamia misingi, wanadanganya Watanzania. Kama kuna mtu anabisha aseme, tuzungumze one to one. Sasa huo mzigo unatoka wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine kidogo vina kera hivi. Hasa unapojaribu kumuua mbwa unamtafutia kila jina baya. Mbwa koko sio katambi. Na mimi nilishasema katika kusema ukweli niko tayari kwa gharama ya maisha yangu. Kwa hiyo hii swala jingine hilo la gari mama, nikupe tu pole. Basi bahati nzuri kuna wengine hata wanafahamu hapa. Niwape tu pole kama wanafikiri hivyo. Na hiyo gari yenyewe nimewapa juzi juzi, ilikuwepo tangu zamani, imekaa wiki moja nadhani, imekaa in custody yangu kwa muda tu mfupi. Lakini kilichotokea wameshindwa ku maintain service, ameondoka nayo mtu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.